Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo wameweza kuzindua jezi mpya, jezi ambazo watakwenda kutumia msimu wa mwaka 2022 2023 katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano makubwa ya Tanzania bara kama ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023, bila kusahau klabu ya soka ya Simba jezi hizo watakwenda kutumia katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Jezi mpya za klabu ya soka ya Simba ambazo zimeweza kuzinduliwa siku ya leo ni jezi tatu, jezi ambazo kutakuwa na jezi ya nyumbani ya Simba, kutakuwa na jezi ya ugenini ya klabu ya soka ya Simba ya pili, na kutakuwa na jezi ya ugenini ya tatu, alternative gift, kwa kumaanisha kwamba wamelaunch ama wamezindua jezi tatu. Klabu ya soka ya Simba jezi yake ya kwanza kama inavyofahamika ni jezi nyekundu kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni mchezaji John Raphael Bocco akiwa ameivaa jezi hiyo. Ukiangalia ina logo ya mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba ni Mbet, bila kusahau ina ufito wa logo ya nini ya Simba na logo ya Mo, mdhamini msaidizi wa klabu ya soka Simba ambaye ni Mo Foundation. Lakini kwa juu kabisa kuna mtengenezaji wa jezi huyu ambaye ni Fred Vunjabei. Katika kola pana logo ya VS hapo akimaanisha kwamba ni logo ya Fred Vunjabei. Lakini kwa upande mwingine katika jezi ya klabu ya soka ya Simba ukiangalia bukta yake ni nyekundu na soksi zinakuwa ni nyekundu. Ni jezi nzuri sana kama inavyoonekana katika video yetu. Lakini kwa upande wa jezi ya ugenini ya klabu ya soka ya Simba ni jezi nyeupe kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni John Raphael Bocco akiwa amevalia jezi nyeupe ya ugenini ya klabu ya soka ya Simba, ambapo jezi hii ukiangalia kwenye kola ina rangi nyekundu kidogo, kwa chini kuna mdhamini wa jezi huyu ambaye ni Fred Vunjabei, alafu kwa pembeni kwenye upande wa kulia kuna mdhamini mdogo wa klabu ya soka Simba ambaye ni Mo, na upande wa kushoto kuna mdhamini kuna logo ya Simba, alafu kwa chini kuna neno Mbet ambaye ni mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia kwa chini ina mabaka baka mekundu jezi, bila kusahau bukta yake inakuwa ni nyeupe yenye ufito mwekundu na soksi zake zinakuwa ni nyekundu kama inavyoonekana katika video yetu. Lakini klabu ya soka ya Simba wana jezi ya tatu ya ugenini. Jezi imekuja kitofauti kabisa, ina rangi ya bluu ikiwa ina bluu bahari kwa ndani ikiwa imechanganyika na nyekundu nyekundu. Ukiangalia jezi fulani hivi amazing, jezi ya kuvutia kweli kweli. Bwana, hizo ndizo jezi tatu ambazo klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kuzizindua kwa ajili ya mashindano makubwa. Sasa hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na jezi, jezi gani ya klabu ya soka ya Simba katika hizi uliyoipenda? Je, ni ya kwanza ya nyekundu, nyeupe ama hiyo ya bluu ya mwisho? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.